Habari yako tena katika siku ya leo, nina kusalimu rafiki na pendwa mwenzangu, unaendelea kunifuatilia katika channel hii ya YouTube ya Enock Zabron Mahega. Naendelea kukumbusha kusubscribe, maana tutaendelea kujulishana juu ya mambo mazuri, lakini pia katika channel hii utaendelea kupata nyimbo ambazo zitakujia hivi karibuni. Kwa hiyo nakusisitiza kusubscribe kuendelea kupata maarifa, lakini pia nyimbo za Injili. Katika siku hii ya leo nahitaji tuzungumze jambo hili la msingi sana. Kila wimbo ninaotunga ninauona ni mbaya. Nilishawahi kupitia uzoefu huo? Ya mara kadhaa nimepitia uzoefu huo, nimekuwa mhanga wa uzoefu huo. Nimejikuta nikiwa naandaa nyimbo nyingi sana, na ilitokea hivi: unaandaa wimbo, unauandika vizuri vizuri kabisa, unaanza kuuimba, unaona vile ambavyo unakuvutia, lakini mara baada ya muda unapojiandaa sasa nikaufundishe au uwe tayari kwa ajili ya kutumika, unaanza tena kuona wimbo utasikikaje? Mbona wimbo mbaya hivi? Wimbo gani sasa huu? Nafikiri nianze mwingine, nafikiri nianze mwingine. Unakata tamaa na huo wimbo, unaanza wimbo mwingine. Kwa nami ilikuwa nikipitia wakati kama huo, ninaanza kuandaa wimbo mwingine, ninauandaa kwa shauku kubwa, ninauandaa kwa shauku kubwa. Mara baada ya kuandaa tena, hali inarudi ile ile. Unapotaka sasa kwenda kufundisha au kuimba, wimbo gani umekaaje? Mbona hauna kuvutia kwa namna yoyote ile? Na hivyo nikajikuta nimekusanya nyimbo nyingi, nafikiri ni karibu daftari kaa limejaa nyimbo, lakini ambazo zote sasa hatimaye naona na kana kwamba ni nyimbo ambazo siwezi kuzifanyia kazi, naona zote tu ni mbaya, na ninakuwa nafikiria hebu ngoje sasa nitunge mwingine ambao utakuwa mzuri zaidi, lakini nao mara baada ya kufundisha baadaye naanza kuona mbaya tena. Leo ninakupatia suluhisho la jambo hilo. Ukiwa na hali kama hiyo ya kuona kila wimbo unaotunga ni mbaya na unakata tamaa kufundisha, tiba ni moja tu, kaufundishe. Achana na sauti hiyo inayolazimisha kuona wimbo wako ni mbaya, hautapiga hatua. Nikwambie, hautapiga hatua. Uzoefu mdogo unaonyesha hivi. Nyimbo nyingi unazoziona zina hit, iwe ni kwenye mitandao ya jamii, makanisani, popote unaziona zina hit nyingi. Historia inaonyesha ya kwamba hata hazikutarajiwa kuwa nyimbo kubwa sana. Ili nao ni uzoefu binafsi. Nyimbo nyingi ambazo zimepata kusikika masikioni mwa watu vizuri ni nyimbo ambazo sikuwahi kufikiria kama zingefanya vizuri na zingepokelewa kwa watu. Unaweza kuuliza hata wasanii wengine, wanaweza kuwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa nyimbo za Injili, ulizia. Uzoefu huo upo. Wimbo mtu anauandaa na anauona ni wimbo wa kawaida tu. Hata ukimuuliza mwalimu, ilikuwaje ukaandaa wimbo mzuri namna hii? Anasema mimi sikujua kama wimbo huu ungekuwa mkubwa namna hii. Lakini mara baada ya kufundisha ndipo ukubwa wa wimbo unapoanza. Sikiliza, usiahirishe, usione wimbo ulioandaa ni mbaya. Ni wakati wa kuanza. Fanyia kazi wimbo uliotunga, wimbo uliouandaa, kaufundishe sasa. Nenda kaufundishe. Ni wimbo mkubwa, ni wimbo mkubwa, utafanya vizuri, na ukishaanza utapata nguvu ya kuendelea zaidi. Usipende kuahirisha ahirisha na kuona huo haufai, haufai, haufai. Nenda kafundishe. Uwe na wakati mwema. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mengi.